Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Afya Check, ambayo hii si nyingine bali ni Afya Check Darasa, ambayo hii ni sehemu ambayo inakutoa we hapo ulipo na kukupeleka moja kwa moja darasani na kukufundisha mambo mawili matatu kuhusiana na afya yako. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia Afya Check Darasa toka tumeanza, mtakuwa mnafahamu kwamba tumetoa muda wetu kujaribu kumzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Kwa kifupi, tumeanza kumwangalia mtoto toka siku ya kwanza anaumbwa na tutaenda hivyo mpaka siku ya mwisho ambapo yeye anazaliwa, yaani kwa kifupi anatoka tumboni kwa mama yake. Tumetumia sayansi ya hali ya juu kuweza kumwangalia mtoto toka akiwa tumboni kwa kufanya yale mambo ambayo yanaitwa sayansi na teknolojia. Na mpaka leo hii tuliishia wiki ya 5 tukajaribu kumwangalia yule mtoto na vitu gani ambavyo vinakuwa tayari vimeshatengenezwa. Najua ushafahamu kwamba mpaka sasa hivi mtoto anakuwa na ule mfumo wa fahamu ukiwa tayari umekaribia kukamilika, pamoja na kale kamoyo kake kanaanza kuwa kanadunda. Sasa wiki hii basi tunataka tuende moja kwa moja mpaka wiki ya 6 na kutazama kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye maisha ya mtoto huyu. Ni nini ambacho huwa kinaendelea? Chukua kalamu na karatasi, ita mtoto, ita ndugu jamaa na marafiki, kaa nao hapo, kwa sababu hivi ndio tunaanza darasa letu la leo. Karibuni sana.
Ijue afya yako na Afya Check.
Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya Afya Check, ambayo hii tunaita Afya Check Darasa. Natumaini kwamba sasa hivi umeshachukua kalamu na karatasi na upo tayari kuingia darasani na kufahamu kile ambacho tunakizungumzia. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja toka tunaanza Afya Check, tunafahamu kwamba hapa kwenye darasa tunamzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake, yaani kaleka changa. Tumeanza kuzungumzia kuanzia siku ile ya kwanza ambapo mbegu na yai vinakutana, na leo hii tumefikia sehemu ambapo mtoto wetu ana umri wa wiki 5. Leo hii tunataka tuzungumzie wiki ya 6, lakini kabla ya kuzungumzia wiki ya 6 ningetaka turudi nyuma kidogo na kufahamu kwamba mpaka sasa tunapozungumza mtoto wetu tayari sasa hivi anakuwa ana vitu fulani ambavyo vimeshakuwa vimejitokeza. Cha kwanza tunafahamu kwamba ubongo unakuwa tayari umeanza kujitengeneza vizuri na mfumo mzima wa fahamu, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa tayari vimeshakamilika, ikiwemo figo ambalo linakuwa liko tayari. Lakini pia tunajua kwamba sio tu figo linakuwa liko tayari, lakini sasa hivi vile vimikono na vimiguu vinaanza kutengenezwa. Hivi ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu baada ya hapa tunaenda mbele na kufahamu vitu vingine ambavyo vinakuwa vimetokea. Sasa hivi tuendelee moja kwa moja kuangalia kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye wiki ya 6 ya uhai wa mtoto huyu ambaye yuko tumboni.
Ijue afya yako na Afya Check.
Inapofika wiki ya 6, sio tu kwamba ubongo unakuwa tayari kuna vitu vimeshatengenezwa, na sio tu kwamba mafigo yanakuwa yametengenezwa, lakini inapofika wiki ya 6 pia hapa maini yanakuwa nayo yameanza kutengenezwa na unaweza ukayaona vizuri kabisa. Mfumo mzima wa fahamu unakuwa unaendelea kutengenezwa vizuri, na hapa sasa ubongo unaanza kuonyesha zile sehemu ambazo zitakuja kuwa kubwa na za muhimu sana. Na hizi si nyingine bali ni zile sehemu mbili za ubongo wa mbele kabisa wa cerebrum ambazo zinaitwa cerebral hemispheres. Sio tu kwamba inapofika wiki ya 6 ni cerebral hemisphere pekee yake zinaanza kuonekana zikikua, lakini pia kitu cha muhimu sana ambacho kinaonekanaga kikikua pia ni sehemu zile ambazo zilikuwa zinaonekana kama viplate, kama vimizizi. Hizi si nyingine bali ni mikono na miguu. Inapofika wiki ya 6, hivi vimikono na vimiguu vya mwanao vinaanza kukua upesi sana na vinaonekana kabisa vikiwa vinaendelea na vitakuja kuwa kwamba ni nini, si nyingine bali ni mikono na miguu. Na hivi sio viwili tu ambavyo vinakuwa vimetengenezwa katika wiki ya 6. Kuna vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea kutengenezwa ikiwemo sikio. Hapa mtoto ukimwangalia vizuri kwenye ultrasound utaona kasikio kake nako kanaanza kutengenezwa, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea kutengenezwa katika wiki ya 6, hasa hasa tunapozungumzia kwenye mfumo wa upumuaji. Kuna kitu muhimu sana kinakuwa kimetengenezwa. Hiki kinaitwa diaphragm au kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa kiwambo tumbo. Hiki ni muhimu sana kwa ajili ya kumsaidia mtoto kwenye kupumua na mtu mzima. Wewe huwezi kupumua bila diaphragm, na kwamba kumbe diaphragm hii inakuwa imetengenezwa katika wiki ya 6 ya uumbaji wa mtoto wako. Kwa hiyo mtoto wako sasa hivi anaendelea kuwa vizuri tu.
Afya yako na afya check.
Katika wiki ya sita pia kitu kingine muhimu ambacho kinakuwa kimeanza kutengenezwa ni utumbo. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu nacho kinahusika sana kwenye mmeng'enyo na namna ambavyo mtoto ataishi vizuri akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kuna vitu ambavyo tutakuja kuvizungumza siku za usoni na namna ambavyo ni muhimu sana kwa mfumo mzima wa mmeng'enyo kuwa umekamilika vizuri ili mtoto aweze kuishi vizuri akiwa kwenye tumbo la mama yake. Lakini sasa hivi tunapozungumza katika wiki ya sita, tunajua kwamba sio tu kwamba vitu vingine vyote vinakuwa vimetengenezwa, lakini pia cha muhimu sana ni utumbo ambao unakuwa tayari sasa umeanza kutengenezwa. Hii ni wiki ya sita na ni muhimu sana kwa sababu katika wiki ya sita vitu hivi vyote ambavyo vinakuwa vimetengenezwa inakuwa ni vizuri sana kufahamu kwamba vinahitaji kuwa vimetengenezwa vizuri. Ukizungumzia wiki ya sita unazungumzia mwezi mmoja na nusu wa ujauzito, na mara nyingi wengi wetu tunakuwa bado hatujagundua kama ni wajawazito.
Ijue afya yako na afya check.
Kwa hiyo mpaka sasa tunapozungumza tunajua kwamba mtoto wetu ana vitu vingi vinakuwa vimeendelea. Leo hii nataka tuishie hapa kwa sababu baada ya hapa tutaendelea kuzungumzia wiki ya saba ambayo hii inakuwa ina vitu vingi sana. Lakini kumbe mtoto wetu unapofika wiki ya sita kuna vitu unavyoviona, vimikono vile pale unaviona, kisikio kile pale unakiona, kichwa unakiona kimekuwa kikubwa kabisa, kwa sababu mpaka dakika hii kichwa kinakuwa kikubwa kuliko kiwiliwili kwa sababu ya ule ubongo, zile hemisphere, zile nusu za ubongo wa upande wa cerebrum unakuwa umeziona zimekuwa kubwa, kwa sababu sasa kumbe ndo tunaanza sasa kutake control ya mwili wetu. Yaani tunakazungumzia kachanga ambacho tayari kako tayari kuanza kujicontrol kenyewe. Tutakapokuja kuzungumzia wiki ya saba, kuna kitu ambacho tutakiona ambacho ni kikubwa sana, ambacho kinaanza kuonyesha jinsi gani ambavyo mwanao akiwa na wiki saba tu anaanza kujicontrol yeye mwenyewe na kutengeneza namna ambavyo maisha yake yatakuwa. Huyu mtoto bado hajafikisha hata miezi miwili, lakini vitu vingi sana vinakuwa tayari vimeshaanza kufanya kazi yake.
Ijue afya yako na afya check.
Kwa leo hii naomba tuishie hapa. Tuzungumzie tu wiki ya sita kwa sababu ni vitu vingi sana tumevizungumza. Na mimi sina nia ya kukuchanganya, nataka wewe ufahamu vitu taratibu sana. Tukutane tena wiki ijayo, tuje hapa darasani tuzungumzie wiki ya saba, na ikiwezekana pia tutajaribu kuzungumzia wiki ya nane. Kikubwa ambacho nataka nikufahamishe sasa hivi ni kwamba wiki ya saba na ya nane ni very interesting. Kuna vitu muhimu sana ambavyo utavifahamu na inawezekana kabisa ulikuwa huvijui. Kumbuka wiki ya saba na ya nane ndio tunakaribia, katoto kanakaribia kufikisha miezi miwili kakiwa tumboni mwako. Yaani ujauzito wako ndio unafika miezi miwili. Kwa kifupi ni ujauzito mchanga sana, na wengi wetu tunajua kwamba bado hata hatujagundua kama ni wajawazito. Najua wengi tunazungumza mtaani kwamba inabidi usizione mara mbili ndio ugundue kwamba ushtuke, inawezekana kuna kitoto kinakuwa mwilini mwangu. Naomba nikusihi tu ndugu yangu, tukutane wiki ijayo ili tuweze kuzungumzia wiki ya saba. Usiache, kwa sababu mpaka sasa tumeshafika mbali sana. Kuanzia katoto kana chembe hai moja mpaka sasa hivi tayari zimekaribia mamilioni ya chembe na kanaendelea kukua vizuri tu. Naomba tukutane wiki ijayo jamani. Darasa ndo hili linaishia hapa. Mpaka wiki ijayo, naombeni niishie hapa hapa leo hii. Tukutane hapa tena wiki ijayo kwenye sehemu nyingine ya darasa, tuangalie kile ambacho tutakuwa tunafundishwa humu darasani. Chukua kalamu na karatasi, funga rasmi. Sasa hivi tunaenda kwenye sehemu nyingine. Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Umejifunza kitu, si ndio? Ni matumaini yangu kwamba kuna mambo mawili matatu ambayo umeyapata. Mpaka sasa hivi umeshajua ni kitu gani ambacho kinakuwa kimetengenezwa mpaka wiki ya sita ya uumbaji. Yaani hapo umeshapita mwezi wa kwanza, umefika kama mwezi wa kwanza na nusu hivi. Wiki ijayo tutaendelea kumalizia wiki ya saba na ya nane. Yaani kwa kifupi tutakuwa tunaangalia mpaka miezi miwili ya uumbwaji wa mtoto, ni vitu gani ambavyo vinakuwa vimetengenezwa. Usiache kuendelea kufuatilia sehemu hii ya kwanza, kwa sababu sehemu hii ya kwanza, kumbuka, inajijenga kutokana na kipindi cha nyuma yake. Wiki ijayo tutaendelea na wiki ya saba na ya nane. Kama ulikuwa hujaangalia wiki ya sita, ni vigumu kujua kama huu mwendelezo unaendeleaje.
Hii ni sehemu muhimu sana na ninaamini kabisa kwamba mwisho wa siku wewe utakuwa unajua kitu kikubwa sana kuhusiana na uumbwaji wa mtoto. Sasa hivi basi, tuendeni kwenye sehemu yetu ya pili ya Afya Check, ambayo hii inatupa sisi nafasi ya kuuliza maswali na kupata majibu ya maswali yetu kuhusiana na matatizo mbalimbali ambayo yanatukuta kiafya.
Ijue afya yako.
Hospitali hii ya Sanitas iko kwenye barabara ya Mwai Kibaki au zamani ilikuwa inaitwa Old Bagamoyo, na inapatikana kwenye jengo ambalo linaitwa Baraka Plaza, karibu kabisa na hapa kwa Nyerere, sehemu maarufu kwa jina la kwa Nyerere. Na hapa ndipo tulipomkuta Dr. Coleman Live, na tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na maswali yako ambayo wewe umetuuliza sisi. Hebu kaa na sisi tumsikilize Dr. Coleman Live atakapoanza kutupa jibu moja baada ya jingine. Karibuni kwenye Afya Check, maswali na majibu.
Ijue afya yako.
Katika Afya Check ya leo tutazungumzia maambukizi yanayomwathiri mama, yanaweza kumwathiri mama wakati wa ujauzito. Kama mlivyotazama Afya Check zilizopita, katika kipindi cha darasa ilizungumziwa hatua za ukuaji wa ujauzito. Sasa kitaalamu hizi hatua za ukuaji zimegawanywa katika vipindi vikubwa vitatu ambavyo tunaita trimester. Na kwa lugha nyepesi tunaweza kusema katika kipindi cha miezi 9 imegawanywa katika vipindi vitatu vya miezi mitatu mitatu. Katika trimester ya kwanza kuna wiki 13, ya pili ina wiki 14, kuanzia wiki ya 14 mpaka wiki ya 26, na ile trimester ya mwisho kuna wiki 14 kuanzia wiki ya 26 mpaka wiki ya 40. Sasa maambukizi yanaweza kuathiri ujauzito yanaweza tokea kipindi chochote katika ukuaji wa mimba au wakati wa kujifungua, wakati mwingine wakati mama anaponyonyesha. Haya maambukizi wakati wa ujauzito kwa kifupi tunaweza kaita kama TORCH, TORCH, yanatokana na protozoa ambayo ni katika T ile kuna toxoplasmosis. Pia vile vile kuna virusi kwa mfano rubella pale na cytomegalovirus. Pia kuna bakteria kwa mfano syphilis ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunasema inasababisha kaswende. Sasa kutegemeana na umri wa mimba ambapo haya maambukizi yametokea kwa mama, basi yule mtoto tumboni anaweza akaathirika kutegemeana na mfumo upi umeshambuliwa na vile maambukizi.
Ijue afya yako.
Labda tungezungumzia huyu mama anaweza akapataje haya maambukizi. Kwa mfano yule huyu mdudu anaitwa torches, mara nyingi anapatikana kupitia vinyesi vya paka, au kwa mfano kama mama atakula nyama ambayo haijaiva vizuri. Na vile virusi kwa mfano rubella wale ni kwa njia ya hewa, na wale cytomegalovirus ni kwa njia ya maji maji ya mwili yanapogusana, kwa mfano wakati wa tendo la ndoa au kuongezewa damu yenye virusi hivyo. Na syphilis ni kwa njia ya kujamiana. Mara nyingi hawa mama wanakuwa hawana dalili, isipokuwa mama anaweza akawa amepoteza mimba mbili au tatu, Au akazaa mtoto ambaye ana matatizo. Kwa hiyo unaporudi nyuma ndipo unaweza kugundua kwamba alikuwa na haya maambukizi. Sasa ni mifumo gani au mtoto anaweza kazaliwa katika hali gani? Kwa mfano kama imetokea mapema katika hichi kipindi cha ukuaji hichi, kwa mfano katika ile hatua za kwanza za ukuaji katika ile miezi mitatu ya mwanzo au first trimester, pale ni mifumo ya mwili ndio inakuwa. Kuna mfumo wa fahamu, mfumo wa usukumaji damu, mfumo wa hewa na mfumo wa misuli. Kwa hiyo vile vidudu vinaweza vikaathiri mfumo wote na vyote kwa ujumla. Mtoto anaweza akaathirika akawa na matatizo ya kusikia au akawa na matatizo ya kwenye ubongo, akazaliwa labda na kichwa kikubwa au kichwa kidogo sana, au akapata matatizo kwenye macho, aidha akapata upofu.
Ijue afya yako na afya check.
Kwa hivyo hawa toxoplasmosis mara nyingi mtoto anakuwa anapata maambukizi wakati akiwa tumboni mwa mama. Na hawa cytomegalovirus vile vile pamoja na syphilis, I mean sorry, pamoja na rubella pia mtoto anaweza akapata akiwa tumboni. Syphilis pia vile vile mtoto anaweza akapata wakati yuko tumboni. Na kuna kirusi mwingine anaitwa herpes simplex, yeye mtoto anaweza akapata wakati anazaliwa katika njia ya uzazi pale. Kwa hivyo maambukizi yametofautiana kutegemeana na mdudu mmoja kwenda mwingine, kwa sababu tumeona hapa kuna protozoa mpaka bakteria. Kitu ambacho ni cha hatari zaidi ama kinachosababisha madhara makubwa zaidi ni huyu syphilis, ambapo watoto wengi wanakuwa wanaathirika tumboni na zaidi ya nusu au 40% wanaweza wasifikie, mtoto labda akafariki tumboni. Na wale ambao wanazaliwa wengi wao wanakuwa na hizo deformities au defect kwenye aidha kusikia ama kuona ama kwenye mfumo wa kichwa, I mean wa ubongo.
Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya maswali na majibu kwa leo hii. Sasa hivi basi tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya Afya Check, ambayo hii inatutoa sisi hapa na kutupeleka mtaani. Na leo hii basi kwenye Afya Check mtaani tunaenda moja kwa moja na kuungana na wenzetu wengi ambao walifanya shughuli katika wiki mbili tatu zilizopita, shughuli ambayo ilikuwa ina maana sana. Wadau hawa ninaowazungumzia hapa si wengine bali walikuwa ni Vodacom Foundation, ndugu zetu wa CCBRT pamoja na wadau wengine mbalimbali ambao kweli walitoa muda wao na nafasi yao na uwezo wao kujaribu kuzungumzia tatizo hili la fistula, tatizo ambalo limekuwepo sana kwenye jamii zetu, lakini sisi tumekaa kimya kwa muda mrefu na hatukupenda kulizungumzia.
Ijue afya yako na afya check.
Kwa jina naitwa Lydia Lucas Makanda, ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Hapa Dar es Salaam nakaa wilaya Ilala, Kigilagila, Kiwalani. Mimi nimepata fistula mwaka 99 ambapo nilibeba ujauzito, nikaenda Muhimbili pale tu nilipoumwa uchungu, kaenda kujifungua. Lakini nilipofika pale nimekaa siku mbili sijajifungua na chupa ikiwa imepasuka. Na mwanamke kwa kawaida chupa ikishapasuka tu inabidi ujifungue, lakini mimi nikawa sina uwezo wa kujifungua. Siku ya tatu nikapelekwa chumba cha operation ili nikafanyiwa operation. Lakini nilipofika pale kwenye kile chumba ikashindikana kufanyiwa operation. Dokta akaona njia sahihi ni kunivuta kwa vacuum.
Dokta alikuwa na wanafunzi wake, akawakabidhi mgonjwa afu mwenyewe akatoka. Kwa hiyo wale wanafunzi wake waliingiza vacuum mara ya kwanza wakavuta, ikashindikana. Mara ya pili wakavuta, mpaka ilipofika mara ya tatu ikabidi wampigie daktari, sie tumeshindwa hii kazi. Hapo nikiwa nishachoka sana na mtoto kichwa wamemharibu sana, sababu alikuwa na kovu kichwani. Alivyokuja daktari aliingiza vacuum mara moja tu, alivyovuta mtoto akatoka. Alivyotoka ule mtoto alikuwa na jeraha kichwani kwa sababu walimvuta vuta mara kwa mara na kutofanikiwa. Yule mtoto alikuwa hajafariki pale pale. Nikapelekwa wodini, nikalazwa na mwanangu akawekwa pembeni. Baada ya siku mbili yule mtoto alifariki. Alivyofariki mimi ndo nikaanza kupata nguvu ya kuinuka pale kitandani ili nitembee. Nikajiona kwamba miguu haitembei, kwamba imeparalyze kabisa, na vile vile mkojo unamwagika bila kujijua. Ndipo nilipomwita daktari nikamwelezea, akaniambia wewe umepata tatizo la fistula. Nikamuuliza dokta, inatibika? Akaniambia inatibika, tutakuruhusu baada ya miezi 6 rudi hapa hospitalini upate tiba ya fistula. Mimi nikakubali. Nimerudi nyumbani lakini siwezi kufanya kutembea siwezi. Nikatafutiwa tu daktari akawa ananifanyia mazoezi ya miguu ili nipate kutembea, lakini Mungu alijalia nikatembea. Ilivyofika miezi 6 nikarudi hospitalini, nikalazwa, nikafanyiwa operation. Baada ya muda nikaruhusiwa, lakini bila mafanikio kwamba ule mkojo hujakata, ukaendelea kutoka. Nikapelekwa tena mara ya pili, nimefanyiwa tena operation ya fistula, bado sijapona. Kwa hiyo nimefanyiwa operation mara mbili pale Muhimbili. Nilivyoona vile nikaona ili tatizo labda halitibiki, nikakata tamaa kabisa. Na mwanaume ambaye nilikuwa naye kipindi kile aliniacha, akawa nijali kwa chochote. Hata hiyo tiba aliifuatilia baba yangu. Mara kwanza alitoa 150,000 nikatibiwa, mara pili akatoa tena hela nikatibiwa, lakini mwanaume hajajihusisha kwa chochote. Nikaenda nikambembeleza, nikamwambia mimi ili tatizo nimepatia kwako, naomba tu nisaidie mimi ili nipone ili tatizo. Yeye alichonijibu akasema kwamba mimi cha kuamua sasa hivi ni kuoa mwanamke mwingine ambaye nitaishi naye vizuri, atanzalia tena watoto, kwa sababu nimeona wewe hilo tatizo lako limechana hadi mfuko wa kizazi, yaani hapo ulipo hautazaa tena, kwa hiyo siwezi kukaa na mwanamke asiozaa. Nilimbembeleza, lakini ndugu zake waliingilia kati pia wakaendelea kuniangamiza mimi na wakamtafutia mwanamke mwingine akaoa. Basi nikawa sina mwanaume tena, lakini nilivyokaa baada ya miaka 2 nikampata mwanaume mwingine nikiwa na tatizo la fistula hivi hivi. Yeye akanipenda, akalizika na hali yangu, akanioa, akaniweka ndani. Tukajaliwa, nikapata mimba nikiwa katika hali hiyo ya fistula. Ile mimba ilipofikisha miezi 6 nikaanza matatizo, yani tumbo linaniuma mara kwa mara. Wakaniambia nisifanye kazi ngumu, ndipo nilipohamia kijijini kwa mama yangu Kilosa, ambapo nikajifungulia kule. Lakini siku ya kujifungua ilikuwa ni matatizo. Nimeambiwa nizae kwa operation. Nikaenda hospitalini saa 9, uchungu tu ulivyoanza kuuma. Lakini nilipofika pale walinilaza, nikamwambia kwamba mimi nahitaji operation. Manesi wakaniambia mnajichagulia tu uzazi, kwamba wewe lazima operation yote, huo ni uoga. Nikawapa kadi langu wasome, lakini walikataa kulisoma. Nilipofika saa 5 usiku uchungu ukakazana, kabidi nijifungue kawaida. Mtoto akatoa kichwa na uchungu ukakata pale pale. Nikamwita nesi, nikamwambia mtoto akatoa kichwa na mimi uchungu sina, mtanisaidiaje? Akaniambia au tumuite daktari kufanyia operation. Nikamwambia sawa. Kumwita daktari akasema hii ni kesi mnataka kuua, siwezi nikashirikiana na nyie kuua, kwa sababu huyu mtoto kishatoa kichwa, mimi nitafanyaje operation? Daktari alivyosoma ile kadi akaona kwamba mimi kweli nilikuwa na stahili operation, lakini kwa uzembe wale manesi wakaniona mimi kama nabembeleza kufanya operation. Yule mtoto aliendelea kukaa pale mlangoni bila kumalizika, ndipo nesi mmoja aliponikalia tumboni akamchurupua yule mtoto kinguvu, yani akatoka tu yule mtoto. Hapo ndipo aliponiongezea tundu langu la fistula likaongezeka, kwa sababu nikawa hata nikilala tu mkojo unamwagika, na yule mtoto akawa hajalia. Nililazwa pale hospitalini, hospitali ya Kilombero Sugar Company ipo pale Kilombero. Nimelazwa wiki 2, mtoto alii. Baadaye wakaja wakaniruhusu hivyo hivyo. Karudi naye nyumbani, huku mtoto alii, huku mimi mwenyewe mkojo unanitoka. Kapanda gari, mimi nikaja huku Dar es Salaam. Nikamweleza mume wangu, akaniambia basi sasa tutafanyeje, tuendelee tu kumwangalia huyu mtoto.
Kwa kifupi, ule mtoto mpaka sasa hivi ana miaka 9, haongei, hatembei. Yale niliyopata mara kwanza yakanisababishia fistula, mara pili tena nipata mtoto mlemavu, wote uzembe.
Ijue afya yako na afya.
Hiyo ndio fistula. Unaogopa eh? Fistula ni tatizo ambalo limekuwepo kwetu kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya wengi tumekuwa hatulifahamu na wengi tumekuwa hatuwezi kulizungumzia, kwa sababu wanaume wanaona aibu kulizungumzia na wanawake wakilifikiria wanaogopa. Kwa kifupi, imekuwa ngumu sana kulizungumzia. Ni matumaini yangu kwamba umefahamu angalau kidogo tu, na kwamba kesho na kesho kutwa wewe pia utakuwa ni mwalimu na utaweza kuzungumzia kidogo tu kuhusiana na fistula. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya Afya Check, ambayo hii inaitwa Afya Check Mtaani. Kama una maoni, una maswali, una mapendekezo au una lolote dukuduku au chochote ambacho kinakusumbua, kinakukereketa, hebu wasiliana na sisi kupitia hizo networks ambazo unaziona hapo kwenye runinga yako. Kuna website, kuna ma Facebook, kuna ma Twitter, yote unaweza kuwasiliana na sisi, na sisi tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba tunakujibu na kufanyia kazi kile kitu ambacho wewe umetuambia tukifanyie kazi. Na kwa maneno haya basi, maana yake ndio kwamba sasa hivi nusu saa ndio imeshakwisha, na mimi ndio inabidi niende nikaendelee na shughuli nyingine, nipokee maswali yako niyafanyie kazi. Nipe kazi baada ya kipindi hiki, alafu uone majibu yatakapokuja mbele zako. Mpaka wiki ijayo jamani, endeleeni tu kuamini maneno yetu tunayosema kila siku. Afya yako iko mikononi mwako, alafu kisha amini, hebu chukua hatua basi. Endelea kucontrol afya yako, endelea kuwa hivyo na afya bora, alafu utaona jinsi ambavyo mabadiliko yatakavyotokea kwenye maisha yako. Mpaka wiki ijayo jamani, bye bye.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.